Wapendwa watu wa Mungu, heri ya Krismas. Tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni aliyetujalia kuiona Krismas ya mwaka huu 2021. Nawatakia baraka za Mungu ninyi wote katika kusherehekea Krismas hii ya mwaka huu. Neno la Mungu linalotuongoza katika Krismas hii ni kutoka Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa 2 mstari wa 10 na ule wa 11. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Amen. Ndugu wapendwa, neno hili ni neno ambalo tunaiona sauti ya malaika akiwaondoa hofu wale wachungaji waliokuwa makondeni wakichunga. Alipowafikia usiku ule walipatwa na hofu kubwa. Ndipo akawaambia, msiogope, ninaleta habari njema. Na habari njema hii inatujia sisi sote pia kwetu. Habari njema ya kuondokana na hofu, hofu zinazotuzingira katika maisha yetu. Lakini habari njema inayoleta neno la kuzaliwa kwa mkombozi katika ulimwengu. Kristo aliyezaliwa, yeye ni mkombozi wetu. Na kwa kuzaliwa kwake dunia imepata mkombozi. Tena ukisoma katika kitabu cha Nabii Zekaria ule mlango wa 9 mstari wa 9, unasema, furahi sana e binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja. Na unaweka hizo sifa za huyo mfalme kwamba ni mwenye haki, ni mpole. Tena kuonyesha upole wake amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo hatuna hofu ya kuogopa kwa kuwa mfalme anakuja na ni mwokozi wa ulimwengu huu. Niwatakie baraka za Mungu tunapoendelea kusherehekea Krismasi hii. Tuondokane na hofu mbalimbali zinazozunguka. Mfano, wakati huu hofu kuu ya magonjwa yasiyotibika, ugonjwa wa korona tunavyoangalia katika vyombo vya habari. Tuna bahati kwamba katika maeneo yetu haujasambaa sana katika nchi yetu, lakini katika maeneo mengine ukiangalia huko Ulaya na mahali pengine, ugonjwa huu unaendelea kuwa tishio kwa maisha ya watu wengi. Lakini neno hili lituondolee hofu hiyo, tusiwe na hofu. Lakini hata hofu za maisha, wengine wana hofu kwa kukosa kazi, kukosa ajira. Tusiwe na hofu katika maisha yetu. Mkombozi huyu anayekuja kutukomboa anatukomboa kimwili, kiroho, kifikra na kijamii. Tusiwe na hofu katika maisha yetu. Hofu ya ukame, hofu ya kukosa mvua katika vipindi mbalimbali. Tumeshuhudia miezi iliyopita hata wanyama wakati mwingine wamekufa kwa kukosa majani. Neno hili lituondolee hofu kwamba Mungu wetu tunayemtumaini anajishughulisha na maisha yetu. Lakini nilete wito pia kwetu sisi sote katika utumishi wetu na maisha tunayoyaishi. Kwa kuwa wakati huu wa sikukuu ya Krismasi kutakuwa na watu wanaosafiri kutoka maeneo kwenda maeneo mengine, tuwahimize madereva wetu waendeshe kwa utaratibu wakitii kanuni na sheria za usalama barabarani ili kutosababisha ajali nyingi katika kipindi hiki. Na hapa niseme wazi, vijana wetu wanaoendesha bodaboda, maana tumeanza kushuhudia ajali mbalimbali zinazotokea katika kipindi hiki, kujitahidi sana kutii taratibu na kanuni za uendeshaji wa vyombo hivi ili kutoleta ajali katika kipindi hiki. Watu washerehekee sikukuu ya Krismasi kwa utulivu, kwa raha, kwa furaha. Mungu atusaidie sisi sote. Nawatakia baraka zake mnapokuwepo makanisani na katika nyumba mbalimbali za ibada kusherehekea sikukuu ya Krismasi na hata majumbani mwenu. Tubarikiwe na Mungu wetu, tuione furaha Ya Krismas, kianzia majumbani mwetu, makanisani, mioyoni mwetu na katika maisha kwa ujumla, ili tuione furaha hiyo. Kama neno la Mungu linavyosema, tusiogope. Ujumbe huu wa malaika uwe ujumbe wa kutosha katika maisha yetu, tukiishi maisha ya furaha. Na Mungu atubariki. Nawatakia Krismas njema. Amen.